Kupitia Benki ya Maendeleo ya Tanzania TIB tunaratibu utaratibu wa kuanzisha Construction Enterprise Finance Window kwa kushirikiana na sekta binafsi pamoja na mashirika ya hifadhi ya jamii, lengo likiwa ni kuanzisha mfuko wa kifedha kwa ajili ya makandarasi wazawa, hasa vijana na wanawake. Lakini pamoja na hayo, nirudie kuwapongeza baadhi ya mabenki. Najua benki nyingi sasa zinatupia jicho huko, lakini kwa ushahidi wa hapa nilipokuwa nikipita katika mabanda nimeona wadau wa Mwanga Bank wameniambia wao kipaumbele chao ni kuwanasua makandarasi kwenye kupata mitaji. Kwa hivyo na mimi kwa sababu nimeyasikia hayo maneno vizuri hapa hapa hadharani, basi muende makandarasi mkasikilize namna ya kuweza kupata performance guarantee bonds na mambo mengine ili msikwame. Na hawa kwa sababu ni wapya wameingia sokoni, wakimbilieni, maana wanataka wateja. Kwa hivyo vipengele vinakuwa sio vingi sana. Namba 4 ni ushiriki katika miradi mikubwa na ubia wa kipekee. Nawahakikishia kwamba serikali itaendelea kuhimiza utekelezaji wa sera ya local content. Aidha, sheria ya manunuzi ya umma sasa inatekelezwa kikamilifu ili kuhakikisha kuwa kila zabuni kubwa lazima ihusishe makandarasi wa ndani kwa ubia wa kweli, sio ubia wa karatasi. Maboresho ya sheria hiyo pia yameongeza ukomo wa thamani ya miradi kutoka shilingi bilioni 10 hadi bilioni 50, hatua inayowezesha makandarasi wazawa kushiriki katika miradi mikubwa zaidi. Ndugu washiriki, serikali itaendelea kushirikiana na chama hiki katika kufanikisha malengo mliyojiwekea, ikiwa ni pamoja na kuweka mazingira wezeshi ya kushiriki katika miradi ya kimkakati hapa nchini. Ninawapongeza tena kwa kuandaa kongamano hili la kitaifa. TUCASA mmeonyesha mfano wa uongozi makini na wa kisasa. Serikali itaendelea kuwa bega kwa bega na nyie kuhakikisha makandarasi wa ndani wanakuwa, wanashindana na wanachangia kikamilifu maendeleo ya taifa letu. Kwa heshima na taadhima, naomba nitamke rasmi kwamba kongamano hili la TUCASA 2025 limefunguliwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, na mimi naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa ukarimu kwa kutuwezesha kukutana na kushiriki katika tukio hili muhimu la TUCASA Day 2025 linalotukutanisha wadau wa sekta ya ujenzi kutoka kila kona ya nchi yetu. Ni heshima kubwa kwangu kuwa mgeni rasmi katika hafla hii yenye umuhimu mkubwa kwa ukuaji na maendeleo ya sekta ya ujenzi nchini. Na kabla sijaendelea, niseme tu heshima hii nimeipata kutokana na mwaliko wa TUCASA kumwalika Mheshimiwa Rais kinara wetu Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan, na amewaridhia Mheshimiwa Rais, na ndio maana akanituma nije katika kongamano hili kumwakilisha. Kwa hivyo hongereni sana wanaTUCASA. Lakini vile vile wakati nakuja amenipa salamu zenu, na salamu zenyewe ni za upendo kwenu. Yeye anafahamu jitihada kubwa na mchango wenu wa fikra endelevu kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu, na ushahidi mmemwona mwenyekiti hapa wa TUCASA Engineer Marwa, namna alivyoeleza mambo kwa urefu na kwa ufasaha mkubwa sana, na mimi nimemtania pale nikamwambia mwenyekiti, wewe ni mwalimu mzuri. Mambo ya kujifunza miaka 10 mtu anapata nafasi ya kujifunza ndani ya dakika 30 kwa namna unavyodadavua Na kuyaeleza mambo kwa ufasaha. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais anatambua michango na fikra zenu kwenye ujenzi wa taifa letu, na yeye amenituma nikufikishieni salamu zake za upendo ya kwamba anawapenda sana ninyi wachapakazi na wajenzi wa taifa letu, na anawaombeni kila la heri, na yote mtakayonituma leo hapa itakuwa ni nyenzo ya utendaji kazi na ushauri kwake pia. Napenda pia nitumie fursa hii kuwapongeza TUCASA kwa kazi kubwa na ya mfano mnayoendelea kufanya katika kutetea maslahi ya makandarasi wa ndani, kutoa mafunzo ya kitaalamu na kushiriki kikamilifu katika mijadala ya kitaifa kuhusu maboresho ya sera na sheria zinazogusa sekta ya ujenzi. Uhakika ni kwamba hata kanuni tuliyoifanyia marekebisho na wenzetu wa manunuzi PPRA ya kutoka bilioni 10 mpaka bilioni 50 ni katika mapendekezo tuliyoyaheshimu na kuyapa kipaumbele kama serikali kutoka kwenu ninyi makandarasi wa ndani kupitia chama chenu TUCASA. Kwa hivyo msijidharau na tembeeni kifua mbele. Marekebisho yale ya sheria yametokana na mchango wa ninyi wadau. Mmeonyesha ukomavu wa kiuongozi, mshikamano na dira ya kimaendeleo. Tunawashukuru sana. Nawashukuru tena kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuwaunganisha na kuwawezesha makandarasi nchini. Serikali inatambua na kuthamini kwa dhati mchango wa sekta ya ujenzi katika uchumi wa taifa letu. Mnafahamu sekta ya ujenzi ni sekta namba 2 katika mchango wa pato la taifa, nyuma ya sekta ya kilimo. Kwa hivyo ni kazi kubwa mnayoifanya ninyi wajenzi wa taifa hili. Sekta hii imekuwa muhimili wa ajira, chanzo cha mnyororo wa thamani wa kitaifa na kichocheo cha maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, serikali ya awamu ya 6 imewekeza kwa kiwango kikubwa katika miradi ya miundombinu ikiwa ni pamoja na reli ya kisasa ya SGR, barabara kuu, madaraja, majengo ya huduma za kijamii, viwanja vya ndege, bandari na maeneo ya viwanda. Nawapongeza sana TUCASA kwa kushiriki kikamilifu katika mnyororo huu wa maendeleo kupitia ushauri wa kitaalamu, ushiriki wa wanachama wenu kwenye miradi ya kimkakati, na zaidi kwa jitihada za kujenga uwezo wa wakandarasi wazawa kupitia mafunzo kama mlioyatoa kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha MUST, ambapo makandarasi 180 wamehitimu. Hili ni jambo kubwa na ni jambo la kupongezwa sana. Hongereni tena kwa mara nyingine. Ndugu makandarasi na watoa huduma, kauli mbiu ya kongamano lenu inasema makandarasi na watoa huduma wazawa ni nguzo ya uchumi wa taifa. Alafu mimi nikapendekeza kuongeza maneno hapo. Ndugu mwenyekiti, hii kauli mbiu ni nzuri kwamba ninyi ni nguzo ya uchumi wa taifa, na mimi nina maneno ya kuyaongezea hapa mbele ya kwamba makandarasi na watoa huduma wazawa nguzo ya uchumi wa taifa, na kwamba tushiriki uchaguzi wa mwaka 2025 mwezi Oktoba. Hapo vipi? Yani ili haya mwenyekiti aliyoyasema hapa na akaniagiza kwa niaba yenu wote, si ni muhimu sana tuyafanye mambo haya kutimiza wajibu wetu na kutekeleza haki yetu pia vile vile. Kwa hivyo katika mambo ambayo Amenituma Mheshimiwa Rais, ikiwa ni salamu zake kwenu, kwa kuwa anajua mnampenda na kwa kuwa anajua mtamtuma kazi tena ya kuliongoza taifa letu, basi akanambia ili tumpate yeye Daktari Samia Suluhu Hassan kama jemedari na kiongozi wetu katika taifa, sisi wajenzi wa taifa hili hatuna budi ifikapo mwezi Oktoba mwaka huu tuendeeni sisi wenyewe, familia zetu, jamaa na watu wote wanaotuhusu, tuwahamasishe tukapige kura. Na kwa kuwa mimi ni mjumbe wa kufikisha ujumbe huu, ninadhani si kwa kumpendelea, ni kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya katika ujenzi wa taifa letu na kwa ushahidi ambao ninyi wenyewe katika risala pia mmeueleza. Hakuna kipindi nchi yetu inajengwa na wajenzi ndio nyie kushinda kipindi hiki cha uongozi wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kuanzia mabarabara, majengo Dar es Salaam na miji yote, kila unakopita hivi sasa hivi unaweza ukaona skyscrapers zinajengwa na majengo mazuri mazuri. Uchumi umechangamka, watu wanafanya kazi ya ujenzi wa taifa. Si ni jambo la kujificha, ni jambo la wazi. Kujengwa huko ndiko kunakoleta ajira, kujengwa huko ndo kunakoleta mzunguko wa fedha, na kujenga huko ndiko kunakoleta kuchechemua uchumi wetu. Nimeona hapa wahitimu wengi waliokuja leo mtakaowapa vyeti, makandarasi ambao wamepata elimu hii iliyosimamiwa na kutolewa na TUCASA kwa kushirikiana na chuo chetu cha Mbeya University of Technology, MUST Science and Technology. Ni vijana wa umri wa katikati ndio wengi kabisa ninawaona. Hebu jamani niwaone kidogo, msimame tena. Ukitazama watu wa miaka 40 kwenda juu pale ni wachache sana. Naweza hata nikawaonesha tena, wamekaa vizuri. Kuna mmoja kakaa mwanzo kabisa huku wa mstari mbele kabisa, alafu kuna mwingine kakaa mwisho huku wa mstari mbele kabisa, katikati kurudi nyuma wachache katikati pale nawaona, lakini walio wengi ni chini. Na mzee mmoja namuona hapa, lakini wengine ni miaka 30 na nawaona mpaka wa miaka 20 na hapa hapo. Kwa hivyo ni matumaini makubwa yanayowafanya watu wakubali kurudi kwenda kusoma na kujiendeleza ili kulijenga taifa lao. Hongereni tena TUCASA, chuo chetu cha Mbeya, lakini na ninyi wenyewe wataalamu wetu, makandarasi wetu, asanteni na hongereni.